Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza, lakini pia kufuatilia mafundisho haya. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza na ni kitu ambacho kinahitajika kwa mwanadamu ili aweze kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yake. Kumbuka, Mungu ni Mungu mwenye upendo kupita kawaida na ni Mungu ambaye yupo kinyume na shetani na mamlaka zote zinazoharibu vijana, zinazoharibu wa mama, zinazoharibu wa baba na zinazoharibu kizazi hiki. Maana wanadamu wengi leo wanauza nafsi zao kwa shetani wakihisi kwamba ndo njia pekee ya mafanikio. Lakini tunapoisikiliza sauti ya Mungu kweli na kufanya yale yanayompendeza, ina maana atatutukuza kitaifa na kimataifa, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Ila anachohitaji ni utii, unyenyekevu na kuwa tayari kumpenda na kumwamini. Maandiko anasema, na wapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo anza kuongeza bidii na anza kumpenda Mungu, anza kumpenda Yesu Kristo aliye Bwana pekee, anza kumpenda rafiki yetu kipenzi Roho Mtakatifu, na anza kupenda Baba wa mbinguni. Na ukifanya hivyo, upendo ni kufata neno lake na kulifanyia kazi bila hofu, bila mashaka, bila wasiwasi. Soma kile kitabu cha Yohana ile sura ya 14, 15 na 16 kwa undani na uichambue vizuri. Kuna mengi sana utajifunza ambayo yataweza kukukuza kiroho lakini pia na kimwili. Sasa ndoto zinapotokea kwenye maisha yako, Mungu anakuwa anahitaji ufanye haya, na nitakutolea mifano kwenye Biblia ya watu ambao walifanya haya alafu wakaona matokeo. Cha kwanza ni rehema. Unapooneshwa ndoto, Mungu anataka uombe rehema, utubu na uache uovu. Nikiwa na maana gani? Tunamwona Nebukadreza kwenye kitabu cha Daniel. Alipooneshwa ndoto mti unakatwa, ina maana ufalme wake anaondolewa. Alianza na maneno ya kiburi na majivuno mbele ya Mungu na kuhisi yeye ni mkuu kuliko Mungu. Mungu akamuonya kwa sababu ilionekana malaika anakata huo mti. Sasa alipoonywa na Daniel kwamba akatubu, alikataa. Alipokataa akaanza kutamba mbele ya Mungu. Akasema, mimi ufalme huu nimeujenga, huyo Mungu ni Mungu gani? Ni kweli majanga akaja akamtokea, akajikuta porini kwa miaka 7 akila majani kama mbuzi, mpaka alipokuja akaomba rehema, ndipo ufalme wake ukarudi na akazidishwa zaidi na zaidi. Mtu mwingine tunamwona Abimeleki alipochukua mke wa Ibrahimu, lakini pia mwingine tunamwona Laban. Laban alipokuwa anataka kwenda kumdhuru Yakobo, ina maana alionywa ndotoni, na tunaona anaacha, anaomba rehema, hafanyi chochote kibaya juu ya Yakobo, na hiyo ndo ikawa pona pona yake. Cha pili ni kushukuru na kuabudu. Tunapooneshwa ndoto, Mungu anataka tushukuru na tumwabudu yeye. Tunamwona Suleiman. Suleiman alipoota ndoto anaambiwa aombe chochote kwa Mungu, akaomba moyo wa adili. Mungu alifurahishwa na ombi lake kwa sababu hakujitakia maadui zake wafe wala hakujitakia umaarufu wa kifedha, bali aliomba hukumu, namna ya kuhukumu watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akafurahishwa, akampa utajiri, akampa mafanikio. Na alipoamka alienda akatoa sadaka ya shukrani Gibeon na akawafanyia sherehe watumishi wake, na hapo ndipo ukawa ni mwanzo wa hekima, kwa sababu mwanzo wa hekima tunaona wamama wawili wanawaleta, wanakuja kushtaki juu ya watoto wao waliobadilishwa, mmoja amekufa, mwingine yuko hai, na akaweza kufanya hukumu ambayo ilishangaza dunia, hukumu ya kwanza yenye hekima kupita kawaida. Tatu ni maamuzi sahihi. Kwenye maamuzi sahihi tunamwona Farao alipoota ng'ombe walionona wakiliwa na waliokonda, ina maana miaka 7 ya shibe itakuja kumezwa na miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo alipopewa ufunuo huo na mtumishi wa Mungu Yusufu, na tunaona anachukua hatua na alimweka huyo huyo Yusufu kuwa ni mkuu wa hazina yake na utawala wake, na ni kweli yeye akawa ni miongoni mwa nchi namba moja ambayo iliweza kulisha dunia baada ya ile njaa kupiga. Kwa hiyo maamuzi sahihi pia yanahitajika Mungu anapokuambia jambo. Ndio maana pia tunaona wengi pia waliambiwa kama Yusufu pia anaonywa kwamba mtoto Yesu amtoe Galilaya ampeleke Misri, na ni kweli alichukua hatua. Maamuzi sahihi ndio yanayoweza kusaidia. Si kila ndoto unayoiota Mungu anataka tu labda uombe rehema tu au ushukuru tu au ukemee. Kuna vitu vingine anahitaji uchukue hatua. Muda mwingine unaweza kuwa unaomba juu ya biashara fulani, Mungu akuoneshe direction ya biashara. Sasa biashara yako ya kwanza ulikuwa labda unafanya biashara ya nguo na kweli unaona haiendi, unaona haiendi. Sasa unapoona haiendi, unazidi kumwomba Mungu, kumsihi Mungu ufanye biashara gani. Baadaye labda anakuonesha biashara labda ya kufuga kuku au yoyote. Sasa unapoiona inahitaji uchukue hatua, ina maana uende kufanya kile alichosema. Ukifanya kile Mungu anachosema, kile kitu kitaleta matokeo na utamuona Mungu kwenye maisha yako. Lakini ukizidi kukomalia kile ambacho hajasema, hata kama unakipenda, ina maana mwisho wa mwisho hakitoleta matokeo, kwa sababu Mungu anapokuonesha kitu yeye anajua, na kila mwanadamu ni kiungo kimoja na tumenywesha roho moja, lakini ni viungo tofauti, kwa sababu kila mmoja amepewa mission tofauti. Ndio maana hata ukiangalia kwenye Biblia manabii walitofautiana, hata watumishi hapa duniani wanatofautiana. Kwa hiyo mtumishi mmoja asije akataka na mtumishi mwingine afanye kazi kama yeye, kwa sababu sisi ni viungo tofauti, lakini kwenye mwili mmoja wa Yesu Kristo, na tumenyweshwa roho moja. Lakini hiyo roho moja imetoa vipawa tofauti, na huo mwili mmoja ambao ni Yesu Kristo ametupa karama tofauti. Ndio maana tunaona karama za Kristo kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 8, 9, 10, tunaona wengine wameitwa kuwa hivi hivi hivi. Lakini pia kwenye Waefeso tunaona 4:11 Yesu mwenyewe mwili wake umetoa huduma kwamba wa kwanza mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Lakini pia so hapo tu tunaona Yesu, Roho Mtakatifu mwenyewe ametunywesha karama tofauti tofauti. Tunaona karama 9, wengine ni manabii, wengine wana neno la hekima, wengine wana neno la maarifa, wengine wana imani, wengine wana uponyaji, wengine wana miujiza, wengine wananena kwa lugha, wengine wanafasiri lugha, wengine wana karama za kupambanua roho na vitu vingine kama hivyo. Haya, kitu cha nne Mungu anachokuwa anahitaji ufanye ni kuacha uovu na machukizo na dhambi. Tunamwona Farao alitakiwa amrudishe mke wa Ibrahimu. Tunaona Abimelech alitakiwa amrudishe mke wa Ibrahimu. Tunaona Nebukadreza anaonywa ili aache machukizo na amrudie Mungu. Kwa hiyo dhambi inatutenga na Mungu. Soma kitabu cha Yohana, cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko anasema wote, anakuambia mkono wa Mungu haukupunguka ili usituokoe na sikio lake si zito zituzie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini pia maandiko anasema wote tumetenda dhambi, tumepoteza utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunahitaji tumrudie ili turudishe ule utukufu wa Kristo kwenye maisha yetu. Tano ni kupata ujuzi fulani. Mungu anapotuonesha ndoto, muda mwingine anataka tupate ujuzi fulani. Muda mwingine unaweza kuwa unamuomba Mungu, Mungu nahitaji labda nipate fursa ya kufanya kitu cha kufanya, labda anakuonesha wewe ni mtumishi, kwa hiyo anataka upate maarifa. Hosea 4:6 maandiko anasema watu wameangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa sababu umeyakataa maarifa yangu nitakukataa usiwe kuhani wangu. Kwa hiyo kumbe maarifa ya kimungu au ya kitu ambacho Mungu anataka ufanye ni jambo ambalo unatakiwa ulizingatie. Muda mwingine unaweza usiwe umesomea labda kushona nguo, na Mungu anakuonesha kwamba wewe amekuita, labda amekupa karama ya kushona nguo. Ukishona nguo utafanikiwa. Kwa hiyo Mungu atakuongoza na atakuonesha ndotoni labda unashona nguo. Sasa kama unashona nguo na haujawahi kushona nguo, kwa hiyo Mungu anachokihitaji ni nini? Utafute ujuzi, ujifunze na Mungu atakubariki. Kwa hiyo muda mwingine anahitaji uchukue ujuzi fulani. Kama ni kufuga kuku, labda anahitaji upate ujuzi juu ya kufuga kuku. Kama ni kulima, anataka upate ujuzi juu ya kilimo. Kama ni kufanya biashara fulani, atataka uchukue hatua, kwa sababu Mungu atakuonesha ndoto yako, lakini unahitaji uchukue hatua. Ndio maana Hosea, ukisoma kile kitabu cha Mithali sura ile ya 16 mstari wa kwanza na wa 9, maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu anapokuonesha njia, anataka uandae ili akubariki. Lakini pia ukisoma ule mstari wa 9 anakuambia mwanadamu anatengeneza njia yake na Mungu anathibitisha. Kumbukumbu la Torati 8:18 anakuambia mtu apatapo utajiri asijisifu kwamba nguvu zake na akili zake ndo zimemfanikisha, maana Mungu ndiye anayetupa nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kuzingatia. Lakini kitu Cha sita, Mungu anataka utimize kusudi lake na mapenzi yake. Muda mwingine Mungu anaweza kuonesha ndoto, labda wewe ni mwanasiasa mkubwa. Mungu anaweza kuonesha ndoto, wewe ni mtumishi mkubwa. Mungu anaweza kuonesha ndoto, labda wewe ni mwimbaji mkubwa. Mungu anaweza kuonesha ndoto, wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo unachohitaji ni nini? Ni kufanya kila alichokuonesha na kuzidi kupata ujuzi na kumtafuta na kuomba na kusoma neno na kumkaribia zaidi, ili azidi kukuongoza na kukulinda na kukuwezesha. Kwa hiyo Mungu pia anatuonesha ndoto ila atuoneshe kusudi la maisha yetu. Saba ni kumwamini yeye tu. Muda mwingine tunakuwa tuna doubt katika safari za maisha yetu. Kwa hiyo Mungu anaweza kujifunua. Mungu asilimia kubwa amekuwa akijifunua hata kwa Waislamu. Labda Mungu anajionesha, Yesu anajidhihirisha. Yote ni kwamba tumwamini, tumfate. Mungu anaweza kutuonesha maono mbalimbali, labda mbingu, anatuonesha utukufu wake. Hiyo yote anataka tumwamini yeye kwamba ni wa kweli na ni mwaminifu, kwa sababu kuna watu wengi wana doubt, hivi kweli Mungu ni kweli ni Mungu? Mungu ndo Mungu wa dunia nzima. Kwa hiyo muda mwingine Mungu anajifunua kwenye maisha yetu ili atuhakikishie sisi ni watoto wake na anatupenda na anataka tumgeukie kama hatujaokoka. Au muda mwingine anaweza kutuonesha tuko uchi ili kusudi nini? Tuache maovu tumgeukie. Au anaweza kutuonesha kwamba tunaenda kufa, tupo kaburini, ili tufanyeje? Tumgeukie, tumtafute ili tuokolewe. Kwa sababu tunaona Adam na Hawa walipojiona wako kwenye bustani wako uchi, na maana walikuwa wamepoteza utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kilichohitajika ni kutubu, kuungama dhambi zao ili wamrudie Mungu, lakini hawakufikiria toba zaidi, walianza kulaumiana na mwisho wa mwisho wakafukuzwa Eden. Kwa hiyo Mungu anakuwa anahitaji muda mwingine urudi kwenye misingi ili umtumikie. Nane ni kuwajua wabaya wako na kuwaepuka. Unaweza kuota ndoto ni watu ulikuwa unawaamini, unawapenda, labda ni mama mkwe, baba mkwe, ni mama yako, ni baba yako, ni ndugu yako, ni jamaa yako, ni rafiki yako, ni bosi wako, ni mtu ambaye ulimwamini, lakini kwenye ulimwengu wa roho unaona huyo ndo anayetaka kukuua, au anakunywesha sumu, au anakulisha vyakula, au anataka kukuzini, au anakuzini, au unashangaa anakuibia vitu, labda begi, anakukata nywele. Ukiona hivyo, jua Mungu anataka afichue. Nina story moja, kuna rafiki yangu aliwahi kuwa na rafiki yake ambao walikuwa wamefanya biashara kwa pamoja. Sasa siku moja huyo mmoja akaota joka linakuja kumng'ata kubwa, limetanda njia nzima linamzuia. Sasa kwa neema ya Mungu ikaonekana amelikata kichwa. Alipolikata kichwa tu, kichwa kile kilipodondoka kikaonekana cha nyoka, kikaonekana ni cha rafiki yake ambaye wanafanya biashara wote. Kwa Mungu alitaka kumfunulia kwamba huyo anayemfuatilia na anayetaka kumwangamiza ni mtu wa aina gani. Lakini tisa na mwisho, huenda ni unabii wa maisha yako, au unabii wa mazingira, au unabii wa ndugu yako, au unabii wa yale ambayo yalipita, yaliyopo na yajayo. Muda mwingine unaweza kuona ndotoni uko primary ambako uliwahi kusomea, labda umepoteza madaftari, au labda umefeli mtihani, labda hujui maswali, au kwenye uwanja wa primary labda unacheza, au umeibiwa kitu, au umepoteza kitu. Hapo Mungu anakuonesha kuna jambo lilitokea kwenye maisha yako enzi hizo. Kwa unatakiwa upambane kujitoa kwenye hivyo vifungo kwa kuomba, kuomba rehema na kuwa tayari kumgeukia Mungu na kuvunja hayo maagano. Lakini pia Mungu anaweza kuonesha kile kinachotokea kwenye maisha yako ya sasa. Labda kwa sasa nyumbani unakoishi, labda unaona kuna jambo fulani limetokea. Kwa Mungu muda mwingine anakupa unabii wa kile kinachoendelea. Inaweza iwe ni kwako au kwa ndugu zako au kwenye siasa au kwenye mpira au kwenye kitu chochote, kwa sababu huu ulimwengu wote unaoona ni mali ya Bwana. Soma kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12 na 13 kwamba Mungu kila kitu ni kitupu na kiko uchi mbele yake. Kwa hiyo anaweza kufunua chochote. Kinachohitajika ni kumpenda Roho Mtakatifu, kumpenda Yesu Kristo, kumpenda Baba ili tumtumikie na tujitoe kwake ili azidi kufunua mambo mengi. Lakini pia anaweza kufunua kwa mambo yajayo kwenye maisha yako. Labda unaweza kuona upo na rais, lakini upo kwenye mazingira ambayo huyajui. Ina maana Mungu atakuunganisha na atakuinua, kwa sababu rais ni ishara ya ufalme wa mbinguni au Mungu mwenyewe. Lakini pia unaweza kujikuta labda wewe ni mwanasiasa mkubwa, lakini mazingira uliopo haupajui, na maana ni jambo lijayo. Kwa hiyo ukiona kwenye ndoto upo eneo ambalo hujalijua, ina maana ni jambo litakalotokea. Kwa hiyo kama ni baya, lazima uwe tayari kuharibu hiyo mipango ya adui kwa kuomba Maana ukisoma kitabu cha Isaya 8:10 maandiko yanasema watanena maneno lakini hayatasimama, na watafanya shauri lakini halitathibitika, kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi wetu, na wale wanaopenda ulimi ndio watakao kula matunda yake. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Isaya 54:17 maandiko yanasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakao kuhukumu wewe kuwa mkosa lazima uhukumu kwa kunena kinyume na ile mipango ya adui. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya, cha Luka 10:19 maandiko yanasema kwamba kila Mungu amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui Ibilisi, wala hakuna chochote kitakachokushinda. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi, unapoota ndoto yoyote, lazima ujue Mungu anataka ufanye moja ya haya tisa au yote au baadhi ili uweze kupata matokeo. Na ukifanya haya, ukafunga, ukaomba, ukasoma neno, ukasimamia vifungo na kuacha uovu na kukaa katika utakatifu, mimi nakupa uhakika hakuna kinachoshindikana. Kumbuka, ndoto ni uhalisia wa maisha ya mwanadamu. Mwanadamu anayeupuuza ndoto za maisha yake, mwanadamu huyo atapatwa na majanga mengi na hatojua mema yatatokea wapi, kwa sababu Mungu anasema naye ila mwanadamu anapuuza. Kusoma kile kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko anasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali katika nini? Katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapotujia, usingizi mzito unapokuja kitandani, Mungu anafunua masikio yetu na kutia muhuri yale anayotaka tuyajue, au yale tuliyoyaomba au yale tuliyokuwa tunayafikiri. Lakini pia ukisoma Hesabu 12:6, 7, 8, 9 anakuambia kwamba akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wangu, yeye nitazungumza naye wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo, na umbo langu ataliona. Ndio maana kuna watu Roho Mtakatifu anaweza kusema na wewe wazi wazi, lakini kuna wengine Roho Mtakatifu hasemi nao wazi wazi. Huwezi ukasikia sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wengine mpaka waote ndoto, wengine mpaka waone maono, na asilimia karibu 99 wengi Mungu anajifunua kupitia ndoto na wengine kupitia maono. Ndio maana ukiangalia karibu Biblia nzima kwenye kitabu cha Daniel, wale wafalme wote walikuwa wanafunuliwa kupitia ndoto, wengine maono. Daniel tunaona ni ndoto na maono, tunaona Nebukadreza ndoto, tunaona Farao ndoto, tunaona Abimeleki ndoto, tunaona Ibrahimu ndoto, tunaona Ibrahimu muda mwingine Mungu alikuwa anasema naye wazi wazi, lakini muda mwingine ni ndoto. Lakini tunamuona nani? Tunamuona Yakobo ndoto. Soma kile kitabu cha Mwanzo 28 kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 18-20. Hapo tunaona alipolala akaona ndoto, malaika wanapanda na kushuka, akabarikiwa. Na hapo ndipo ikawa chanzo pia cha baraka za Yakobo. Kwa hiyo nataka nikwambie, usipuuze ndoto hata siku moja, kwa sababu ndo lango pekee la kupata majibu ya mawazo yako, mipango yako, maombi yako. Sasa wengi tunahisi Mungu ajibu, anahisi labda tunahisi Mungu atajibu kwa kusikia sauti moja kwa moja. Macho ya rohoni na masikio ya rohoni. Hatutumii macho haya ya nyama na masikio ya nyama. Lazima uwe conscious na utulivu wa kuweza kusikiliza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni sauti ambayo muda mwingine haina kelele, linaweza lije kama wazo. Yanaweza kuja wazo ambalo hukuwahi kulipanga au kuliwaza, ghafla linakuja. Kwa hiyo unashangaa Mungu anasema na wewe, au unaota ndoto, au unaona picha ulikuwa umekaa, mara ghafla ni kama umesinzia, unaona picha fulani, jua Mungu anazungumza na wewe. Au ishara za mwili, labda macho yanacheza, mguu unacheza, anaweza kusema na wewe pia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema na wewe kwenye masikio yako ya ndani, kwenye ufahamu wako wa ndani, kwenye mawazo yako ya ndani. Kwa lazima tuwe conscious kusikia sauti ya Mungu, na tutashinda na zaidi ya kushinda. Nawapenda mno mno mno. Roho Mtakatifu anakupenda, mimi nakupa uhakika, na nataka uanze kumsikiliza na kumuonesha upendo uliopitiliza. Bwana Yesu Kristo anakupenda, amekufia rafiki yangu. Roho Mtakatifu anakupenda, amekubali kuja kukaa ndani yako, ndani ya moyo wako. Baba anakupenda, ndio maana amekubali kumfisha mwanae wa pekee ili uokolewe siku ya mwisho, lakini pia kutuma Roho wake ndani yetu ili tuweze kujua ufalme wake na kuweza kuutumikia hapa duniani. Nawapenda. In Jesus holy name. Amen. Shalom.